Lakini siku hizi watumishi wa Mungu wamekuwa ni kama vibaraka fulani wa serikali, pa kuikemea serikali wao ni tuwaombee viongozi wetu, tuwawekee mikono viongozi wetu. Baba, bariki viongozi wetu, bariki serikali yetu, hata serikali ambayo ipo kwa ajili ya kutesa watu, ipo kwa ajili ya kuumiza watu, ipo kwa ajili ya kunyanyasa watu, ipo kwa ajili ya kudhulumu haki za watu. Na yenyewe viongozi wa saizi wa dini wenyewe ni baba bariki, baba bariki. Baba yupi? Baba yupi wa namna hiyo? Watu wa Mungu, baba yupi? Baba yupi? Mungu yupi ambaye yeye kazi yake ni kubariki tu watu wauaji, yeye ni kubariki tu viongozi wala rushwa, yeye ni kubariki tu matapeli, yeye ni kubariki tu wahuni, majambazi, yeye ni kubariki tu. Mungu yupi? Sura 6 na ule mstari wa 9, Biblia inasema Baba yetu, inasema basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. 13. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na utukufu hata milele na milele. Haleluya, mtu wa Mungu unayenisikia tena. Hapa kitu ambacho nataka tujaribu kukiangalia, sala ya Bwana. Hii inafahamika kwa jina la sala ya Bwana maarufu sana, ambayo mara nyingi sana huwa tumekuwa tukichukulia kama ni sala ambayo inawafaa Waroma, kama sisi fulani wa Pentekosti au watu fulani walokole na nini, sisi tushapiga hatua sana, hatuna haja muda wa kujifunza funza sijui na kuangalia sala ya Bwana ilikuwa inazungumza nini. Sasa kitu ambacho nataka ni kurudishe tena hapa kwenye hii sala ya Bwana, mtu wa Mungu unayenisikia, kuna vitu ambavyo hapa Biblia imevizungumza, laiti kama tukivizingatia au tungevizingatia vitu kama hivyo, tungejua umuhimu wa kipengele haka. Kitu cha kwanza hapa, yani kuna vitu vichache ambavyo nataka uvielewe ambavyo nitaenda kuvizungumzia hapa. Kitu cha kwanza anasema ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Mtu wa Mungu, Mungu Yesu alivyokuwa akiwaelekeza wanafunzi wake na kuwafundisha kusali sala hii ya kwamba ufalme wako uje duniani. Ufalme wako uje, yani ufalme wa Mungu uje duniani. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu, amini usiamini, ya kwamba unavyozungumzia neno ufalme, unavyouzungumzia ufalme, maana yake ni umiliki, maana yake ni utawala, utawala, utawala wa Mungu uje. Alipokuwa anasema ufalme wako uje, maana yake utawala wako uje, mamlaka yako ije. Sasa hakuna utawala usiokuwa na mamlaka, hakuna utawala usiokuwa na nguvu. Na ndio maana hapa mwishoni anasema, huu mstari wa 13 anasema kwa kuwa ufalme ni wako, yani kwa kuwa ufalme ni wako, kwa kuwa utawala, yani unavyozungumzia neno ufalme maana yake unazungumzia utawala. Kwa kuwa utawala ni wako na nguvu na utukufu hata milele na milele. Sasa ufalme wa namna zote au ufalme wowote ni lazima uwe na nguvu ndani yake. Hakuna ufalme usiokuwa na nguvu ndani yake, na ndio maana hata ufalme wa shetani pia una nguvu yake ndani yake. Sasa hapa ninachokizungumzia, nataka nizungumzie hii sala ya Bwana kwamba Mungu au Yesu alipokuwa anazungumzia kwamba ufalme wako uje, ufalme uje, manake utawala wako uje na nguvu zake duniani. Sasa ufalme wa Mungu una nguvu, utawala wa Mungu una nguvu. Sasa anaposema utawala uje, manake ni namna Ya mambo kuyaendesha duniani, kwamba vile mambo yanavyoendeshwa mbinguni, vile mambo yanavyoendeshwa kwa Mungu uko mbinguni, ndivyo yanavyotakiwa kuendeshwa hapa duniani. Na ndio maana anasema ufalme uje. Narudia tena kwamba ufalme ni utawala. Ufalme ni utawala. Sasa anavyosema ufalme wako uje, manake utawala wako uje. Unavyoendesha mambo mbinguni ndivyo yaendeshwe hapa duniani, kwa sababu hakuna ufalme usiokuwa na nguvu. Kila ufalme una nguvu yake. Hapo zimetegemeana. Sasa ufalme huu nguvu yake imeishia wapi? Ufalme huu nguvu yake ikoje? Nguvu zimezidiana. Lakini unatakiwa utambue kwamba hakuna ufalme usiokuwa na nguvu, hakuna ufalme usiokuwa na mamlaka, hakuna ufalme usiokuwa na namna yake ya kuyaendesha mambo. Sasa mtu wa Mungu, lengo la kuyaongea yote haya ni kwamba ufalme wa Mungu una namna yake ya kuyaendesha mambo, ndiyo ambayo inasema ufalme uje duniani. Manake Mungu alitaka ile namna yake ya kuyaendesha mambo mbinguni ije na hapa duniani, mambo yaendeshwe hivyo na hapa duniani. Lakini sasa watu wengi hatutafuti kujua hayo, hatukutafuta kuyaelewa hayo. Tulijua ya kwamba ufalme wa Mungu ni vile tu kama ilivyoandikwa hapa kwenye sala ya Bwana kuli, yani ni kutaja tu ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe, sijui nini na nini, utakayo yafanyike duniani kama mbinguni. Tulijua tu hivyo na tuliishia hivyo. Ila mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba maana ya maelezo haya hapa ni kwamba ilikuwa ni dhahiri kabisa kwamba vile Mungu anavyotaka mambo yaende duniani kama yanavyoenda mbinguni ndivyo na hapa duniani yaende. Lakini hii dunia sasa imekuwa kinyume sana, imekuwa kinyume sana. Watu wengi wanaotenda maovu na waovu na wabaya wameitwaa hii dunia na kuifanya kuwa milki yao, kuifanya kuwa mali yao. Hivyo hawataki mtu wa aina yoyote mwema au mwenye kupinga ubaya wao kwamba akawa wazi na akaendesha mambo kama Mungu alivyokuwa anataka. Hivyo nataka nikushauri mtu wa Mungu ambaye na wewe umeokoka, unaenda kanisani au unaitwa nawe ni mtu wa Mungu, unaitwa ni mtu wa Mungu, ya kwamba tulitakiwa hili andiko hapa, tulitakiwa tuishi duniani ili neno hapa likiwa limetimia kwenye miili yetu kwamba ufalme wa Mungu uko juu, uwepo hapa duniani. Na sasa unatakiwa ujue kwamba ufalme wa Mungu hata ukiwa duniani, jua hautakaa hewani, utakaa kwa watu, utakaa kwa watu. Kwa mfano kama sisi ambao tumefundishwa na kiongozi wetu Mtumishi Mbarikiwa Mwakipesile, baba yetu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, ya kwamba kumbe hata huo ufalme ukija hautakuwa hewani, utakuwa juu yetu. Ukishakuwa juu yetu, sisi tutakuwa sababu ya kuyaendesha mambo na kuyafanya mambo yaende, sio kama hivi ambavyo wanadamu na walimwengu wote walishazoea kwamba mambo yanaenda kwa sababu mwanasiasa ametaka mambo yaende kwa namna fulani. Mambo yanaenda kwa sababu kiongozi fulani wa serikali alitaka mambo yaende kwa namna fulani. Sivyo hivyo, sivyo hivyo. Ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu ulitaka mtu wa Mungu ndiye ayaendeshe mambo. Mtu wa Mungu ndiye aya control mambo. Mtu wa Mungu ndiye awe ana amri na mamlaka juu ya mambo fulani ambayo yanaendelea. Hayo yawe yanapata kibali kutoka kwa mtu wa Mungu. Yaani ilitakiwa hivyo, ilitakiwa hivyo kwamba mambo yawe yanapata kibali kutoka kwa mtu wa Mungu, mambo yawe yanapata kibali kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Lakini siku hizi watumishi wa Mungu tumekuwa watawaliwa na wenye mamlaka, tumekuwa watawaliwa, tuko chini ya mamlaka, tumewekwa tena, tumefinywa chini kabisa ya mamlaka ambazo ni mamlaka fulani zenye udhalimu wa kutosha, zenye ujambazi, uuaji, ukatili wa kutosha, mateso kwa watu ya kutosha. Na ndio maana tunaishi kwenye jamii ambazo viongozi wa serikali wanafanya mambo wanavyotaka, lakini hakuna mtu wa Mungu ambaye ana uwezo wa kuona na kusema na kuyakemea yale mambo. Kwa mfano eneo tulilopo sisi, eneo nililopo mimi hapa Kapunga, unaanza kuona hata mahitaji muhimu fulani ambayo tulitakiwa tuyapate Kwa mfano kama umeme, nizungumzie swala la umeme kwenye eneo letu, unakuta ni changamoto kubwa sana, yani ni changamoto kubwa sana. Unaona tu kabisa ni kwamba ni michezo tu fulani ambayo wanasiasa wanacheza, wanacheza, wanacheza. Hivi saizi tumekaribia kipindi cha uchaguzi, watakuja watatuambia tena kwamba nichagueni, nichagueni, nitakamilisha, nitafanya nini, vitu ambavyo unaona ni akili za kipumbavu kabisa, yani ni akili za kijinga kabisa. Alafu unakuta mtu anapigia mbio hilo hilo, tuwape kula, tuwape kula, sijui nini nini. Watu wa Mungu, ufalme wa Mungu ulitakiwa uje juu ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu ndio wao wanayaendesha mambo duniani. Watu wa Mungu ndio wao wanajua, wana control mambo, wao wanapanga hapa liweje, hapa linakuaje. Hata kama wanakuwepo watawala kwa ajili ya kusimamia na nini na nini, lakini walitakiwa kuwa wanaomba ushauri kwa watu wa Mungu. Watu wa Mungu ndio wao wanaidhinisha jambo. Watu wa Mungu ndio wao wanaidhinisha jambo kwamba hilo na liwe, hilo na liwe, hilo hapana. Likiwa hapana, wakisema hapana, basi natakiwa iwe ni hapana, lisifanyike kwa sababu watumishi wa Mungu wamesema hapana. Lakini siku hizi watumishi wa Mungu wamekuwa ni kama vibaraka fulani wa serikali. Pa kuikemea serikali wao ni tuwaombee viongozi wetu, tuwawekee mikono viongozi wetu. Baba, bariki viongozi wetu, bariki serikali yetu. Hata serikali ambayo ipo kwa ajili ya kutesa watu, ipo kwa ajili ya kuumiza watu, ipo kwa ajili ya kunyanyasa watu, ipo kwa ajili ya kudhulumu haki za watu. Na yenyewe viongozi wa saizi wa dini wenyewe ni baba bariki, baba bariki. Baba yupi? Baba yupi wa namna hiyo? Watu wa Mungu, baba yupi? Baba yupi? Mungu yupi ambaye yeye kazi yake ni kubariki tu watu wauaji, yeye ni kubariki tu viongozi wala rushwa, yeye ni kubariki tu matapeli, yeye ni kubariki tu wahuni, majambazi, yeye ni kubariki tu. Mungu yupi? Mungu yupi? Ifike hatua wenye mamlaka, watawala, tunaowapa dhamana, ikiwa madiwani, wabunge, wenye viti, mabalozi, sijui makatibu wa nini, wawe wana heshima kwa neno la Mungu, wawe na heshima kwa watu wa Mungu, wawe wanajua kabisa kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Nataka nikwambie kwamba Biblia inasema kwamba watu na watu hesabu hivi, watu tambue hivi ya kwamba tu watumishi wa Mungu na mawakili wa siri za Mungu, ya kwamba sisi ni mawakili wa siri za Mungu. Watu wanatakiwa kututambua hivyo. Watu sio wanatutambua, wao wanatutambua kwamba watumishi wa Mungu ni watu fulani ambao walikosa kazi za kufanya, wakakimbilia kwenye Injili, wakakimbilia kuhubiri. Hapana, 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 hapana. Isifike hivyo. Yaani isiwe hivyo, isiwe hivyo. Watu wawe wana heshima kwenye neno la Mungu, wawe na heshima kwa neno la Mungu, tena wawe na nidhamu ya kutosha. Nitasoma hapa ni Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4 na mstari wake wa kwanza. Nitaanzia hapo. Biblia inasema mtu na atuhesabu hivi, mtu atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena kinachohitajika mtu aonekane kuwa mwaminifu, yani kwa wakili aonekane kuwa mwaminifu. Pia hata utumishi wa Mungu ulihitajika uonekane kwamba huyu mtumishi wa Mungu ni mwaminifu kwa Mungu wake, ni mwaminifu na ni mtu ambaye ni mwenye haki mbele za Mungu wake. Huyo alitajiwa kuwa na sifa za kuwa mtu wa Mungu. Lakini siku hizi unakuta mtu anaangaliwa mwenye kundi la watu wengi wengi, mwenye vyeti vya Biblia, mwenye namna nyingi ambazo zimewekwa duniani, imewekwa serikali kwamba tutamtambua mtu huyu kwamba ndio mtumishi wa Mungu, hata kama jitu jambazi, tapeli, lihuni, alina sifa za kuwa mtumishi la Mungu. Unakuta kikubwa tu lina vyeti, mtumishi wa Mungu. Mtu wa Mungu, ifikie hatua hii mamlaka ya Bwana, hii mamlaka ya Mungu, huu ufalme wa Mungu ambao amesema ufalme wako uje, basi uje kwenye maisha yetu, uje kwenye maisha yetu, ukianzia tena tena tena, ukianzia kwetu sisi kama sisi hivi wengine tunataka sana huo ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yetu. Ukisha kuja kwenye maisha yetu, Ili mamlaka yake ifanye kazi kabisa, ifanye kazi ya kuwakemea na kuwaonya watawala waovu ambao wao kazi yao kila siku ni kwa ajili ya kutenda mabaya juu ya taifa hili. Ifikie hatua uovu katika taifa hili ukomeshwe, uovu, dhuluma, tamaa, utapeli na namna nyingi katika taifa hili zikomeshwe. Mtu wa Mungu, neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Lakini ewe uliye mwovu, na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, acha mara moja, kabla nuru ya Kristo haijakuzukia pale ulipo, katika jina la Yesu Kristo, amen.